Back to find out what they have done about our letter.
Majaji wa mahakama ya juu na mwanasheria mkuu wa serikali wametofautiana na wakili Nelson Havi kuhusu mamlaka ya Jaji Mkuu Martha Koome ya kuweka jopo la kusikiliza kesi ambapo yeye ni mhusika. Kwa upande mmoja, majaji wa mahakama kuu Dorcas na Dorcas Oduor walisisitiza kwamba majaji Charles Kariuki, Bahati Mwamuye na Lawrence Mugambi wapo huru na wana uwezo wa kusikiliza kesi walizowasilisha. Kwa upande mwingine, Havi alisema kwamba Jaji Koome alipaswa kukabidhi jukumu la kuwateua majaji ambao watasikiliza kesi yake kwa naibu wake. Havi alikuwa akitaka majaji Kariuki, Mwamuye na Mugambi wajiondoe kwenye kesi ambapo majaji wa mahakama kuu walishtaki tume ya huduma za mahakama kuhusu maombi yaliyowasilishwa akitaka ondolewe ofisini. Hukumu ya kesi hiyo itatolewa Novemba 13 mwaka 2025.
Because it is a requirement of the law that we need to make this application. I therefore humbly request that you return this file to the Chief Justice so that the Chief Justice can do the correct thing. One, delegate the petition filed by herself to the Deputy Chief Justice to empanel a bench. Two, to empanel a bench to hear the rest of the six petitions in accordance with the principles set out by the Court of Appeal in the Rigathi Gachagua matter and in the Konchellah matter. That is my humble request. I rest. Thank you.
That the ruling will be delivered on 14th November at 10:30 here in open court.
Most obliged. Thank you so much.
Serikali imeanzisha